Usiku wa jana ulikuwa ni usiku mkubwa sana kwa Tanzania kwa sababu ulikuwa ni usiku ambao unatolewa tuzo za muziki, na miongoni mwa watu ambao wameshinda ni pamoja na huyu wa kuitwa Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz. Ngoma yao ya Nitongoze imekuwa kolabo bora ya mwaka. Of course imekuwa ni shangwe kweli kweli kwa Rayvanny. Sasa bwana, picha hii na video ambayo nimeinasa kutoka kwa Fahyma, of course naona tuzo ilifika usiku huo. Wao hawakufika kwa sababu alikuwa kwenye shughuli ya Nandy, alikuwa anabatiza mtoto wake, so alikuwa amealikwa kule, hawakuweza kufika kwenye tuzo, na tuzo hiyo ilipokelewa na Babu Tale kwa niaba yake kwa sababu alikuwepo eneo la tukio. So inaonekana usiku huo huo ilifikia Rayvanny na ikawa ni shangwe kweli kweli na watoto wake kwa sababu wamelala nayo kitandani na wameifurahia kwa pamoja. So nikainasa hii video nikasema, mdau wa Msasa usikae mbali, nikusogezee uweze kujionea, uweze kutazama pia namna ambavyo amefurahia kuipokea tuzo hiyo. Wawili hawa ambao wanapendana kweli kweli. Nafahamu Fahyma na Rayvanny katikati hapo waliingia na misunderstanding na nini, kila mmoja akawa ameenda zake kushoto, mwingine kulia, na Rayvanny akawa yuko na bibi yake kuitwa Paula. Maisha yakaendelea, lakini baadaye marudiana. Sasa hivi safi kabisa, kila kona wako pamoja, wanaenjoy pamoja na mtoto wao, maisha safi kabisa. Tazama video hiyo.
Wake up. Baby.
Yeah.
Your song imeshinda.
Yeah. Yeah.
Bila shaka umeona vizuri. Nini cha kusema bwana? Subscribe, endelea kuenjoy story nyingi zaidi kupitia Msasa Online. Msasa kisasa zaidi, mpaka wakati mwingine, bye.